Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena tumeweza kukutana kwenye channel yangu hii ya Bitika, na leo nataka nikuoneshe namna gani unaweza uka-upload video ya ukaiupload na nili YouTube na ukaweza kuweka thumbnail, na jinsi ya kuweka thumbnail hapa nataka nikuoneshe kuiupload na kuweka thumbnail. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba ubonyeze kidude hapo cha kusubscribe. Pia naomba ucomment kama kuna jambo lolote unaweza comment kwenye sehemu ya comment. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu namna gani ukaweza kuupload video na kuweka thumbnail. Kitu cha kufanya, utakuja kwenye alama hii ya jumlisha hapo. Hiyo alama hapa ndo utakuja utaibonyeza. Hapa wamekuletea machaguo manne. Kuna hii create a short, kuna upload video, go live, kuna hii create a post. Wewe utakuja hapa kwenye upload video. Upload, wewe unataka kuupload video, utabonyeza hiyo upload video. Sasa watakuletea hapa video zako zote ambazo unahitaji kuziupload. Sasa mimi hapa video yangu ninayotaka kuiupload ni hii. Hiyo video ndo ninayotaka kuiupload. Hapa nitabonyeza sehemu ya next, hapa wameniandikia next. Nitabonyeza next. Nikishabonyeza next hapa kuna mambo hapa nataka nikuoneshe ili uweze kuyaweka sawa. Kuna sehemu hapa ameniandikia create a title, type at mention a channel. Sasa hii create a title ni sehemu muhimu sana kwenye kuupload video, kwa sababu ni maneno ambayo yanazungumzia video yako inahusu nini. Ili mtu aweze kuibonyeza video yako ni lazima asome kwanza maneno. Sasa hapa nakushauri unatakiwa utulize kichwa, uandike maneno mazuri ama uandike maneno ambayo yanahusu kwenye video. Watu wengi video zao zimekuwa ndo hivyo kwa sababu hawaandiki maneno yale mazuri kwenye video, yani maneno ambayo hayahusu video. Lakini mimi hapa au wewe unatakiwa uandike maneno ambayo yanahusu video yako inahusiana na nini, ndio anamaanisha hivyo create a title. Mimi video yangu hii ambayo nataka kuiupload inahusia jinsi ya kudownload. Video yangu ndio inahusu hivyo. Sasa hii video yangu inahusu jinsi ya kuupload video Facebook. Wewe utaandika video yako inahusu nini. Hapa kuna public visibility. Mimi video yangu nimeweka public. Kuna location, kama unaweza ukachange location ukaandika location gani. Kuna sehemu ya add playlist unaweza ukaadd. Kuna comment nimeweka on. Kuna short remix. Kwa hizo sio muhimu sana, ila pia ni muhimu kama ukiziweka, ila mimi nimeacha hivyo. Mimi sijaweka location, sijaweka nini, nimeweka comment on. Sasa moja kwa moja hapa ukishamaliza utaenda kwenye next, utabonyeza next. Hapa amekuletea machaguo matatu. Yes, is made for kids. Yani video yako nataka uzuie labda kwa watoto, labda maudhui hivi na hivi. Sasa mimi hapo sitaweka kitu chochote, nitaacha hivyo, sitachagua lolote. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye sehemu ameandika upload video, hichi cha blue hapa. Nitapabonyeza hapa chini kabisa hapa. Kama unavyoona wameniandikia upload your video. Sasa hapa nataka niione video yangu hii ambayo niko na upload sasa hivi hapa. Nataka niione alafu nikuoneshe namna gani unaweza ukaweka thumbnail. Video yangu ile pale juu kabisa ile ambayo na upload imeandikwa jinsi ya kudownload video Facebook. Hiyo video ndo niko na upload sasa hivi. Sasa na nikuoneshe namna gani unaweza ukaweka thumbnail. Thumbnail ni sehemu ambayo ni picha ambayo ina cover, yani inakaa juu ya video. Kwa mfano unaona kuacha hiyo ambayo niko na upload, hizi video zingine hizi za chini nafikiri unaziona. Kuna hizi picha ambazo zimekaa hapa juu ya hizo video. Kuna hizo picha kama hii, kuna yametengeneza logo mwenyewe kwa kutumia simu yako. Hiyo ndio inaitwa thumbnail. Kuna hii ya chini imeandikwa badili account ya Instagram kuwa professional na ulipwe. Hiyo inaitwa thumbnail. Kuna hii unganisha Facebook na Instagram. Hizo ndizo thumbnail. Umeshaona? Hizo ndizo thumbnail kwenye Yani ukisema thumbnail ni hizi thumbnail. Sasa nikuoneshe namna gani unaweza ukaiweka, yani ukaiunganisha na video yako, yani ili thumbnail ikakaa juu na video yako pia, yani zikaungana kwa pamoja, ili mtu akiona hivyo avutiwe na video yako na abonyeze. Sasa twende moja kwa moja nikakuonesha namna gani unaweza ukaweka thumbnail. Utarudi mwanzo kabisa, video ikiwa inajiupload hivyo, utarudi mwanzo, utatoka kabisa kwenye YouTube, utarudi huko kwenye file. Na imani utakuwa na YouTube Studio. Mtu yoyote ambaye ana YouTube channel, wale ambao unakuta wako vizuri wana upload video, lazima awe na YouTube Studio. Sasa utakuja moja kwa moja kwenye hii YouTube Studio, ibonyeza kama hivyo. Ukishaibonyeza itaanza kusearch hii YouTube Studio, utakuwa umeshajiunga kitu. Sasa hapa nataka nikuoneshe namna gani utaweza kuunganisha thumbnail ambayo utakuwa umeshaitengeneza na video inayofuata inakuonyesha ya kutengeneza thumbnail. Kuna watu hawafahamu kutengeneza thumbnail. Sasa mimi video inayokuja nitatoa namna ya kutengeneza hizo thumbnail. Sasa kitu cha kufanya hapa, unaona hapo kuna maneno haya yameandikwa jinsi ya kudownload video Facebook, lakini kuna kichumba cheupe, na unaona hapa ameandika jinsi ya kudownload video Facebook. Nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapo wataniletea hivi. Wakishaniletea kuna kapeni kale kule juu, kale kapeni, sehemu ya kapeni pale kuna kakapeni, mimi nitakabonyeza kapeni kale, nimekabonyeza. Sasa hebu tuone hapa itakuja vipi. Itaniletea hivi. Sasa ikishaniletea hivi, kuna kapeni kengine haka wameniletea, nitakuja nitakabonyeza tena kale kapeni. Nikishakabonyeza kale kapeni wataniletea hivi. Wakishaniletea hivi, kuna maneno hapa wameandikia hapa chini, wameandikia custom thumbnail. Nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapo, kuna thumbnail zangu hapa zipo nyingi, lakini mimi nitaangalia thumbnail ambayo nilikuwa nimeshaiandaa kwa ajili ya kuweka kwenye ile video yangu. Mimi nitachukua ile ambayo nilikuwa nimeshaiandaa. Hii hapo, jinsi ya kudownload video za Facebook. Rahisi sana. Hiyo ndio thumbnail ambayo nilikuwa nimeshaiandaa. Na kuna mtu anaweza akawa anajiuliza thumbnail unatengeneza vipi? Nimeshakwambia hapo, hebu subscribe. Video inayofuata na kuahidi ndugu yangu, nitakuonyesha namna gani ya kuzitengeneza hivi thumbnail na wewe ukaona zitengeneza hivi thumbnail. Hapa nakuonyesha namna tu ya kuziunganisha video. Sasa video inayofuata nakuonyesha namna gani ya kuziunga. Mimi nimebonyeza done pale. Nikishabonyeza done wameletea hivyo, kisha nitaenda kwenye sehemu ya kusave pale, nitaenda nitasave. Umeona ilivyo kirahisi sana. Sasa nitasave. Nikisha save, unaona hapa imeandikia save. Kwa hapo video yangu tayari moja kwa moja itakuwa imeshakaa kwenye na thumbnail. Kwa hiyo ndo hivyo, ni kirahisi sana. Hapa ukienda hata kwenye video yako ambayo ushai upload kule, unaona thumbnail imeshakaa kwenye video. Kwa hiyo ndo hivyo, kirahisi sana. Hebu naomba subscribe hapo, ulike, ushare na watu wengine waweze kufahamu. Kama kuna kitu chochote ambacho unahitaji kuniuliza ama unahitaji kuna nili labda video imekukera labda hivi na hivi, naomba ucomment pale kwenye sehemu ya comment. Mimi nitapita na comment zenu pia, nitajifunza kama kuna kitu cha kujifunza. Asante, tutakutana kwenye video ijayo.